Clients huwa ni ngumu.
Okay. Ah.
Eh,
Haya, maybe labda sasa wewe binafsi kwenye maisha, labda tuseme upewe fursa uongee na rais, wewe kama mtu wa tours utamwambia nini?
Ah, mwanzo nataka sana wanyama.
Ehe, itokee sasa ndo hivyo one on one na yeye.
Ah, mimi kwanza ningepewa hiyo fursa ya kuongea na Uhuru, ningemwambia mwanzo hizo, okay, kwa sababu mwanzo kama hizo park fees, nashukuru zilipunguzwa, lakini at least zipunguzwe zaidi, kwa sababu Mkenya, najua mwanzo tuanze na sisi wenyewe, Mkenya apate nafasi ya kutembelea hizi mbuga zetu za wanyama, kwa sababu Wakenya hawana, hasa Mombasa hatuna ile kuwa tunataka kutembelea hizi mbuga za wanyama, kwa sababu wanaona kila kitu ni cha mzungu.
Naam. Mm. Okay. Mm. Okay.
Lakini mimi ningemwambia hata ingekuwa kabisa free hizo park fee ziwe free, na pia kusiwe na hizo sheria nyingi za kwa sababu ona kama ya tour tuko na license nyingi ambazo tunakata zaidi ya nne, so tofauti na hizi biashara zingine, kwa sababu sasa na hizi zote ni pesa.
Mm. Naam. Okay. Okay. Tofauti na hizi biashara zingine. Aha.
Ndio maana unaona mtu hata akikubukia safari na kwa juu, sababu ya hizi hata kati hizi hii yani hizi mambo za license zipunguzwe, ziwe hata kama ikuwe moja kuliko zikuwe nyingi hivyo, na zote ni pesa nyingi.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Yes. Kwa hivyo ningemwambia rais haya mambo ya licenses za mambo na tourism zipunguzwe kabisa, zinaumiza sana.
Naam. Ndo zinaumiza hizo. Du. Haya, bila shaka habari ndo hiyo. Sasa mimi labda tukirudi wewe kwa wewe binafsi, una familia? As in, okay, mbali na baba na mama, maana nakujua wewe.
Eh,
Nenda zako, nenda zako, nenda zako.
okay, sijaoa. Yeah, sijaoa lakini niko na girlfriend.
Kalimbo, Kalimbo.
Kweli nakwambia kweli Shaniz. Sijaoa lakini niko na girlfriend.
Mm.
Yes.
Watoto je?
Ah, mtoto sina.
Sasa hicho kicheko ndo mimi kinanitia na kishuku sana.
Wakishuku. Ah, okay, mtoto sina. Sina mtoto.
Hauna mtoto hata kusingiziwa?
Au kusingizia japo wapo lakini ile si official unajua.
Go. Kwa ushasingiziwa na watoto wangapi ambao ushakuletwa kesi kwamba hawa
Kuna vitu zimepotea, kuna vitu naona kama zimepotea.
Nishaletewa kesi ya mmoja.
mm.
Eh, nishaletewa kesi ya mmoja.
Ya kwanza hii promo ya news
Na wewe mwenyewe ukiangalia kweli au
sijaangalia zote.
Eh,
maanake huwezi kusingiziwa na mtu. Sasa tuseme kwa mfano mimi sasa, mimi nije na mtoto faa kuambia mtoto ndio wako how?
pagumu hapo. Okay, nimesingiziwa na mmoja.
Kalimbo, ona ama nitachoma.
Eh, hakuna kuchoma, unajua?
Nitachoma.
Lazima ujue ukweli, unaona?
Eh, eh.
Kama wapenda mtu kweli, lazima ajue kabisa.
Sasa ukisema huyo demu wako anasikiza, amekwambia ndo anakusikiza.
Ananisikiza kabisa.
Haya basi sawa. Pole mama, tunaongea tu eh. Tuambie.
Yeah, nimesingiziwa na mmoja by the way.
Tunapiga story. Umesingiziwa.
Yes.
Na huyo demu unamjua umjui?
Haitakani kuwa hapo.
Namjua.
Ah.
Namjua.
Kwao
Eh, hapana.
Promos.
Yeah.
hatari.
Eh,
Okay, ah, tuache wewe umesingiziwa.
nimesingiziwa, nimesingiziwa.
Umesingiziwa.
Kweli.
Ah, okay, mbali na okay, Kalimbo, mbali na hiyo kazi yako ya tour operator, mbali na kitu gani kingine ambacho unajihusisha nacho?
Yes. Mimi pia ni okay, na ni mtu ambao na naitwaje activist.
Mm.
Activist Kiswahili naitwaje? Mimi hata sijui. Na mambo na disability.
Active. Okay.
Yeah, so tuko na okay, na shirika.
Shirika machama mama.
Tuko na represent, mimi ni chairman wa Short Stature Society of Kenya, Kwale County.
Okay.
Yeah, chama cha watu wafupi.
Watu wenye kimo kifupi. Okay.
Yes. So tuko na activities mingi ambazo tunafanya mbali na kufanya biashara, but lazima pia tunajitolea, tunafanya kazi kwa community.
Mhm. Naam. Maybe labda tukizungumzia hiyo chama cha watu wenye kuishi na chama cha watu wenye kimo kifupi.
Kimo kifupi, yeah.
I think hiyo ndo right way. Maybe ni chama cha nini, labda tuanze pale kwa yule msikilizaji ambaye haelewi, tumwelezee aelewe, ndo tujue ni kina nani ambao wanahusika.
Mwanzo Shaniz, asante mwanzo kunipatia hiyo fursa pia, kwa sababu najua tulikuwa tumekuja na mahojiano mengine, lakini part of that ni okay.
Mm.
Chama cha watu wenye kimo kifupi kitambo walikuwa wanaitwa mbilikimo, but
Ah, okay.
Ina sound rude. So ndio ikaja hivyo. So ni mtu mwenye kimo kifupi. Na hii inasimamia maswala ya watu wenye vimo vifupi. Na mwenye kimo kifupi inachukuliwa physically ni mlemavu. Kwa sababu anafanya, okay, vitu ambavyo kuna ukosefu fulani